Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi kwa hii leo ni kuhusiana na draw ya CAF ambayo imechezeshwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, hali kadhalika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nakumbuka kwamba Tanzania tayari zishiriki michuano hii ya kimataifa. Timu mbili zinakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya Young Africans pamoja na Azam Football Club. Hali kadhalika upande wa kombe la shirikisho zipo timu mbili vile vile kwa maana ya Simba Sports Club ya Tanzania, hali kadhalika Coastal Union na yenyewe inakwenda pia kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Sasa kabla sijakujuza timu zote hizi zinakwenda kukutana na timu zipi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa kulitasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele, na hii itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Niite Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kwa hiyo kama upo Kenya, kama upo Tanzania, Rwanda, Burundi na popote pale duniani, mimi nikwambie tu kwamba karibu sana. Na sasa tuanze moja kwa moja nikujuze kuhusiana na mpangilio wa makundi. Of course sio makundi, hizi ni mechi za awali. Kumbuka kwamba Yanga wanakwenda kuanzia kwenye preliminary round pamoja na Azam, hali kadhalika Coastal, lakini Simba wenyewe wataenda kuanzia kwenye second preliminary stage. Hivi ni vitu gani ambavyo tunavizungumzia hapa? Basi mimi nikwambie tu kwamba tuanze na upande wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba Yanga wenyewe wanakwenda kuanza kwenye hatua ya awali kabisa. Na kwa mujibu wa draw ya CAF ni kwamba mabingwa wa Tanzania bara Young Africans wenyewe watapambana na Vitalo ya Burundi kwenye hatua ya awali ya ligi mabingwa barani Afrika, na kama Yanga wataitoa Vitalo ya Burundi, manake ni kwamba watakwenda kucheza na mshindi kati ya Sports Club Villa ya Uganda pamoja na Commercial Bank, hii hapa inatokea pale Ethiopia. Kwa hiyo ambaye ataibuka mshindi kati ya Sports Club Villa pamoja na hii hapa Commercial Bank Ethiopia ndio ambaye atakutana na mshindi kati ya Young Africans ya Tanzania ama Vitalo kutokea pale Burundi. Sasa ukija upande wa timu nyingine ambayo ni Azam, wenyewe ni kwamba wamepangwa kwenda kucheza na APR ya Rwanda kwenye raundi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mchezo huo unatarajiwa kwamba unaweza ukafanyika kati ya tarehe 18 hadi kati ya tarehe 16 hadi 18, unaona, kwa maana ya mwezi Agosti. Kati ya hizo tarehe itatajwa. Na mechi hiyo maana itapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Azam wao wataanzia nyumbani na baadaye watawafuata Kigali Rwanda pale watawafuata APR. Mechi ya pili ambayo inategemewa kwamba inaweza kuchezwa kati ya Agosti 23 hadi Agosti 25 mwaka huu wa 2024. Na kama Azam watafanikiwa kusonga mbele, manake ni kwamba watakwenda kukutana na mshindi kati ya JKU ya Zanzibar na Pyramid ya Misri. Yaani hapa Azam wanakwenda kukutana na gongo zito kweli kweli, kwa sababu ukiangalia hapa JKU ya Zanzibar na Pyramids, mimi sioni JKU akitoa Pyramids bwana. Sasa kama watafanikiwa kuvuka basi watakutana na moja kati ya hizo timu. Lakini nikirudi upande wa pili kwenye upande wa kombe la shirikisho, nikianza na Simba Sports Club ambaye yeye anakwenda kuanzia hatua ya pili, haanzii hatua ambayo wanaanzia Yanga na Azam na Coastal, japokuwa najua Yanga na Azam wenyewe ni upande wa klabu bingwa, Coastal nao pia ni upande wa shirikisho, lakini kote huwa kuna preliminary stages na kuna second preliminary stage. Unaona kuna first preliminary stage na second preliminary stage.
Simba wenyewe atakwenda kukutana na mshindi wa mchezo wa hatua ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Uhamiaji Football Club ya Zanzibar na dhidi ya mshindi wa timu nyingine ambayo inatokea pale nchini Libya. Kumbuka kwamba Libya wenyewe bado timu haijajulikana ni ipi ambayo inakwenda kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo atakayetokana na hilo kombe, kombe la shirikisho pale nchini Libya. Hapa naomba tuelewane vizuri kabisa. Usije ukanukuu vibaya. Ni kwamba timu nchini Libya kwa utaratibu wao ni kwamba anayekwenda kushiriki kombe la shirikisho huwa ni bingwa wa kombe la shirikisho wa pale nchini Libya. Kama ambavyo hapa Tanzania ipo kombe la TFF ambalo kwa hivi sasa linaitwa CRDB Sports Federation Cup. Kwa hiyo yule ambaye ataibuka ni bingwa, kwa sababu bado hawajamaliza hilo shindano, ndio yule ambaye atakwenda kucheza na Simba Sports. Na mimi hapo utakuwa umenielewa vizuri. Upande wa Coastal Union wao watakutana na FC Bravos ya Angola katika hiyo hatua ya awali. Na kama watafanikiwa kwenda mbele, manake ni kwamba wataenda kukutana na FC Lupopo ya DR Congo. Kumbuka hii hapa FC Lupopo na yenyewe haianzii hatua ya awali kama ilivyokuwa Simba, na wataanzia kwenye preliminary stage. Kwa hiyo yule ambaye ataibuka ni mshindi kati ya Coastal Union kutokea Tanzania na pamoja na FC Bravos ya Angola ndio ambaye atakwenda kukutana na hawa miamba wa soka barani Afrika. Kwa hiyo hii ni michuano ambayo unaona imebeba focus kubwa sana kwa soka la Tanzania. Kama timu zetu zitafanikiwa kufanya vizuri, manake ni kwamba soka letu litakuwa linazidi kukua zaidi. Na upande wa Yanga sikukujuza kwamba hatua ya kwanza inategemea kuchezwa kwenye tarehe zipi. Hatua ya kwanza inategemea kwamba inaweza ikachezwa kati ya tarehe 16 hadi 18 mwezi huu, mwezi Agosti, kwa maana mwezi wa 8. Lakini second leg, kwa maana mechi ya pili, inategemea kwamba itachezwa kati ya tarehe 23 hadi 25 ya mwezi Agosti. Upande wa Young Africans na Simba Sports unaona kwamba nafasi ya wao kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na kwenda kwenye group stage, unaona bado nafasi ipo. Upande wa Azam wao unaona kwamba mechi ya kwanza uwezekano wa kushinda upo. Yani mechi ya kwanza ya Azam ambao wanakwenda kupigwa na APR pale Rwanda wanaweza kashinda, japokuwa na yenyewe sio mechi nyepesi, ila kimbembe kitakuja kwenye hii hapa round ya pili kama watasonga mbele kwa Pyramids hapa, kwa sababu mimi na uhakika kwamba Pyramid anaweza kaitoa JKU ya Zanzibar, kwa sababu soka la Zanzibar kwa hivi sasa sio kubwa sana ukilinganisha na level ambayo wanacheza Pyramids pale Misri. Kwa ligi yao tayari ni kubwa, ina ushindani, wana experience na michuano ya kimataifa na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Azam wao inabidi wajipange kweli kweli. Hata Simba pia ukiangalia Simba unaona nafasi ya kuingia group stage ipo pia naiona. Pande wa Coastal Union wenyewe inabidi wajipange zaidi. Hii Bravos ya Angola na yenyewe sio timu ndogo. Yote kwa yote, wewe unasemaje kuhusiana na draw ya CAF ambayo imechezeshwa? Unazipa nafasi ipi timu za Tanzania na ipi ambayo unaiona kwamba inaweza kasonga mbele kwenye hatua hizi na kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation au CAF Champions League? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda vizuri zaidi.